Habari za mchana huu. Kwa niaba ya klabu ya Yanga na viongozi wa Yanga, napenda kuwatangazia rasmi wanachama wote wa Yanga na wagombea ambao walijitokeza katika kugombea nafasi za kujazia nafasi zilizo wazi katika klabu yetu ya Yanga. Leo ni tarehe 8 ambaye siku rasmi mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi amekusudia kutangaza ndio siku ya uzinduzi wa kampeni. Niwaombe wanachama wa klabu ya Yanga, kampeni nina imani kwamba zitakuwa za utulivu na amani. Pia tarehe 13 siku ya uchaguzi, ni wengi wanakwenda kwa kupotoshana, kutakuwa na vurugu au kutajitokeza vitu ambavyo vya kutishia amani. Hapana, uchaguzi utakuwa uhuru na haki na utakuwa wa amani na utulivu. Hivyo tunaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi. Pia ni waase wale ambao mpaka leo kadi zao haziko, tuseme hazijalipiwa, waende kwenye matawi yao kwa ajili ya kuhakiki kadi zao na kuzilipia ili kuepusha usumbufu tarehe 13 katika kwenda kupiga kura. Nawaomba kampeni ziwe za amani na utulivu. Nina imani wote waliopata kufanikiwa kuteuliwa ni viongozi bora, isipokuwa nafasi zinazogombewa ni chache. Wao waliogombea wako wengi. Kwa hiyo nina imani kwamba hakutakuwa na kampeni za kashfa wala kunyosheana vidole.
Shukuru mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF. Mimi kwa jina naitwa Inspector Hashim Abdalla, ndio mwakilishi au kiunganishi kati ya Jeshi la Polisi na Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, FIFA na CAF. Tutazungumzia swala la usalama kwa ujumla. Nafikiri taratibu zote zimeko salama na sehemu ambapo uchaguzi utafanyika Mheshimiwa mwenyekiti ataelezea ni ukumbi gani, lakini tumejipanga katika maeneo hayo kuhakikisha mambo yote yanaenda salama salimini. Naamini viongozi wangu wa jeshi taarifa hizo rasmi wanazo na walijipanga katika kuongoza utaratibu mzima ili uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu bila jambo lolote ambalo linaweza likahatarisha. Kwa hiyo niwaambie tu wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi, watakuwa na amani na utulivu kuhakikisha mtu anapiga kura, anapiga kura yake na kusubiri aidha utaratibu utawaongoza kufanya jambo lolote ambalo litazungumzwa na kamati ya uchaguzi. Kama wanapiga ni kuondoka au ni kusubiri matokeo yataelezwa, lakini ukija na nia ovu, basi naamini basi utachukuliwa hatua stahiki ambazo kwa makosa uliyofanya.
Kama mnavyofahamu, uchaguzi ni tarehe 13 na leo ni tarehe 8. Kanuni za uchaguzi zinasema kampeni zinatakiwa kuanza siku 5 kabla ya uchaguzi, ambayo siku yenyewe ndio leo. Kwa hivyo kupitia fursa hii natangaza kwamba leo ndio siku rasmi ya kuzindua kampeni kwa wagombea, na uchaguzi utafanyika kwenye ukumbi wa Police Officers Mess uliopo Oysterbay. Wanachama wanatakiwa kufika pale mapema sana kuanzia saa 1 ili tufanye uchaguzi mapema tumalize mapema. Swala jingine ambalo nilikuwa nataka kuongea, kumekuwa na sintofahamu ya kadi. Watu wanauliza kura watapiga watu wenye kadi za namna gani? Kura zitapigwa na watu wote, wanachama wote wa Yanga wenye kadi za kitabu, kile wanaita kadi za kitabu, na kadi za benki ambazo zimehakikiwa, ndio watakaopiga kura. Baada ya kusema hayo, naomba wagombea wafanye kampeni za kistaarabu na za kiungwana kuelekea kwenye uchaguzi. Wanachama wawe watulivu, wawasikilize wagombea wao, baadaye wafanye maamuzi kwenye uchaguzi. Na wale washabiki wa Yanga ambao pia si wanachama na wapenzi, na wao wawe watulivu kuelekea kwenye uchaguzi. Nashukuru. Vile vile ningependa kuambia tumeorganize mdahalo wa wagombea nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti siku ya Ijumaa saa 8 kwenye studio za Azam. Kwa hiyo watakuwapo wagombea, tutakuja.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali, Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.